Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo amenipa niweze kuwepo hapa kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kipindi hiki kizuri cha Tusemezane. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Burton Sanga wa kanisa la Tanzania Assemblies of God linalopatikana pale jijini Mbeya, eneo lile la Uyole na kwenye ule mtaa mzuri sana wa Gombe. Leo Mungu amenipa nafasi ya kuwepo kwenye kipindi hiki kizuri. Ningetamani niweze kutoa historia yangu fupi, alafu baadaye niweze kuendelea na yale ambayo tutakwenda kujadiliana hapa na mwongozaji wa kipindi. Mimi nilipokuwa nimezaliwa kama watu wengine wanavyozaliwa, nikiwa simjui Yesu, katika familia ya watu ambao walikuwa hawajabahatika wengi kupitia kwenye mambo ya imani ama kwenye habari za Yesu. Baada ya kumaliza masomo yangu nilikwenda moja kwa moja kwenye kazi kama mfanya biashara. Nimekaa hapo Mafinga kwa muda wa kutosha, na baadaye niliamua kuondoka Mafinga kwa sababu za kimaisha, nikaelekea mkoani Mbeya nikiwa sijamjua Yesu, sijaokoka na sina wazo la kuokoka. Nikiwa jijini Mbeya, siku moja katika safari zangu za hapa na pale katika mahangaiko kama mfanya biashara, nilikutana na habari za Bwana Yesu. Kwa hiyo nilipokuwa nimehubiriwa habari za Bwana Yesu, nikampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu pale jijini Mbeya kwenye kanisa letu la Jerusalem Temple, zamani za mtumishi wa Mungu Mchungaji Kamage. Nikiwepo hapo kama mshirika, nikiwa nafanya ibada zangu hapo kwa muda mrefu. Baadaye Mchungaji Kamage wetu aliondoka, kaletwa mchungaji mwingine Addison Mwajunga, nikawa chini ya uongozi wa Mchungaji Addison Mwajunga. Nimekuweko hapo kwa muda wa kutosha, miaka kama mitatu. Baadaye niliondoka na kuhamia kwenye eneo la Uyole katika shughuli zangu za kibiashara. Nikiwa pale Uyole nikawa chini ya Mchungaji Edward Mtweve. Chini ya uongozi wa Mchungaji Edward Mtweve, Mungu akaona ni vema kwa muda akanipa nafasi kama mwenyekiti wa vijana kwenye kanisa letu anajulikana kama idara ya CA. Kiwepo hapo kama kiongozi wa vijana, kamtumikia Mungu kwa muda wa kutosha, na baadaye Mungu alinitoa kwenye daraja la vijana nikaenda kuwa shemasi wa kanisa. Kiwepo hapo kama shemasi wa kanisa, nikatenda kazi kama miaka miwili, na Mungu ikampendeza kwamba niondoke kwenye idara, kwenye ushemasi, na nikaenda sasa nikawa ni mzee wa kanisa chini ya uongozi Edward Mtweve. Nilikuwa mfanyabiashara, kwa hiyo muda wangu mwingi, akili yangu sehemu kubwa ilikamatwa na shughuli za kibiashara. Kwa nilipokuwa nasikia habari za mtu anaitwa Yesu, kwanza hata waliokuwa wanasema habari za Yesu nilikuwa nawashangaa, naona kama kituko kwamba mtu mzima ana familia, ana maisha yake, anatoka anaacha shughuli, anakwenda kusema habari za Yesu. Nilikuwa ninawashangaa kabisa, naona kama ni watu ambao hawako sawa katika akili yao, na wakati ule habari za Yesu hazikuwa zimeenea kama ambavyo leo zimeenea sana, zimefundishwa sana. Kwa nilikuwa nawashangaa sana hao watu. Lakini moyoni mwangu kuna nafasi ambayo ilikuwa inapiga kelele, najiona kama siko sawa mahali fulani. Sasa siku moja nikiwa katika mizunguko yangu ya kibiashara, nikakutana na watu wanaozungumza habari za Bwana Yesu, kwamba Yesu anaokoa, na sijajua siku ile ilikuwaje, nikashawishika kuingia katika moja ya kanisa. Nikaingia moja ya kanisa kule Mbeya, nikaamua niingie kwenye nyumba ya ibada, na kwa bahati nzuri au mbaya, wale watu ambao walikuwa wanakaribisha, wanafikiri ndio viongozi wa mashemasi, wakanipokea. Waliponiona naingia kwenye nyumba yao ya ibada, wakanipokea, wakanipeleka kiti cha mbele kabisa. Kwangu, okay, kanisa la Jerusalem Temple. Nilipoingia kwenye hilo kanisa, wale watu wanakaa mlangoni ambao ni mashemasi sasa, wale watu wakanipokea kwa ukarimu, wakanipeleka moja kwa moja kwenye kiti cha mbele. Na mimi wakati na waza kuingia kwenye nyumba kwenye mle kanisani, nilipanga kwamba nitakaa kiti cha nyuma ili niangalie kinachoendelea mle ndani. Lakini wale watu wakanipokea kwa ukarimu, wakanipeleka moja kwa moja kwenye kiti cha mbele. Na kwa kuwa nilikuwa mgeni kwenye ile kanisa, nisingeweza kushindana na wale wanaonikaribisha. Kwa nikajikuta nimekaa kiti cha mbele pale. Tukaendelea na ibada ile ya sifa. Walipomaliza kuimba, nikabarikiwa sana na ile ibada ya uimbaji wao. Lakini nilikuwa nimejikwaa eneo moja, kuna muda ambao walikuwa wanasema tuombe wote. Kwa mimi nikawa naona zile kama kelele fulani. Kwa nikafurahia sana na uimbaji wao, ibada ya sifa ilikuwa imekwenda, lakini kwenye eneo ambalo la maombi walisema waombe wote, mimi hapa kunibariki sana, nijisikia kwamba kama kelele fulani, na nikawa nashangaa, hao watu wanafanyaje? Inakuwaje kila mtu anasema alafu kila mtu anaongea kivyake, kila mtu anasema sema kivyake. Ikanipa shida kidogo, lakini kwa kuwa nimeshaingia nikawa nimekaa hapo. Lile zoezi likapita. Baadaye likaja zoezi la mtumishi wa Mungu, kwa maana ya mchungaji kama simama. Nakumbuka siku zile mchungaji alikuwa pale, mchungaji wetu Kamage.
Amesimama kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Yule mtu akasimama kwa ujasiri akahubiri habari za huyo Yesu, akasema kwa nguvu kubwa sana. Sasa maneno aliyokuwa anaendelea kuyasema pale, mimi binafsi kwenye ile nafasi nimekaa, ni mara yangu ya kwanza kumbuka kuingia kwenye ile kanisa, na sina historia kuingia kwenye makanisa, nikabaki na shangaa, nikawa na shangaa huyu mtu imekuwaje anasema mambo yangu? Yule mchungaji akahubiri kwa nguvu sana, 80% ya ujumbe wake uligusa maisha yangu. Sasa ukagusa maeneo yangu ambayo napitia, akazungumza kwa habari ya kukosa amani bila sababu, akazungumza mambo mengi, nikakuta asilimia zote nimeguswa nayo mahubiri, yani najiona ni mimi, yule mtu ni kama anatembea na mimi. Kwa hiyo ilipofika wakati yule mchungaji akatoa mwaliko wa watu wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, watu wanaotaka kuokoka kwa mara ya kwanza, na alitumia lugha hii kwamba wanaotaka kutoka kwenye hivyo vifungo, kwenye ambavyo nimeeleza. Sasa nikajikuta mimi pale nilipokaa ni kama jengo zima niko peke yangu. Sikuwa na tashwishi, kabidi niinuke nipite mbele. Nifika kule mbele, mchungaji akaniambia piga magoti pale mbele, nikapiga magoti, akaniongoza maneno aliyokuwa ameongoza, sema hivi sema vile, nikasema, nikatamka. Baadaye akaniwekea mikono. Nilipokuwa ananiwekea mikono, nilihisi badiliko moyoni. Niliona mabadiliko makubwa sana. Moja ni amani. Sasa ile amani kama nishangaa imetoka wapi? Nikajisikia furaha, nikajisikia utulivu, kana kwamba ni maji ya barafu katikati ya jangwa. Kuliingia burudiko fulani moyoni. Basi mchungaji akanitamkia, akaniombea, akanitamkia baraka. Baada ya kumaliza yale maombi yake, akaniinua, akanisimamisha, akanitia moyo kwamba kijana, ndio umeshaokoka, hivi ndivyo tunavyookoka, wewe sasa umeshabadilika, ni kiumbe kipya. Kwa hiyo kuanzia sasa unahitaji kuukulia wokovu. Na alichofanya kitu kingine, mchungaji wangu yule akamchukua kijana mmoja akanikabidhi kwamba huyu kijana ameshaokoka, na kwa kuwa ameshaokoka unahitaji mlee. Basi yule kijana akanishika, tukaenda kukaa kwenye nafasi ya nini, tukarudi kwenye viti vyetu. Lakini mara tu baada ya ibada kwisha, vijana wa nyakati zile wametofautiana kidogo na vijana ambao tumekuwa nao kwa nyakati zetu ambazo tumekuwa nazo. Yule kijana siku ile ile, bila kujali ni umri gani kwenye ibada au kuokota au nimeokoka, akanishika. Walikuwa na utamaduni wa kwenda masokoni kushuhudia, kwenda kuhubiri masokoni. Kwa akanichukua pale, mchungaji ameshamkabidhi, amenitia mikononi mwake, tukaondoka, tukaenda sokoni. Wale kufika kule sokoni wakafanya nini? Wakaanza kuhubiri kwa tamaduni zao, wakahubiri kwa utamaduni wao, kahubiri, kahubiri, kahubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri, ananiambia bwana, sasa ndio tayari hivi, kila mtu atawanyike. Wale vijana walikuwa na utamaduni wanapohubiri, alikuwa anahubiri mmoja, lakini wakishamaliza kuhubiri hatutawanyiki, mnagawanyika sasa mtu kwa mtu. Yani wale wale mlikuwa ambao mmewahubiri mnaanza kumface mtu kwa mtu. Kwa mimi sasa ndio nimeokoka leo, ni mchanga, sijui chochote, sijui chochote. Kumbuka historia inasema sikukulia katika nyumba za ibada, nimekulia tu mitaani, sijui habari za Yesu. Kwa hiyo nikabaki na shangaa, ananiambia na wewe nenda kwa yule pale. Nadhani na kijana alikuwa na shida kwa sababu mimi ndio nimeokoka leo, sijui Biblia, sijui maneno ya Mungu, sijui kushuhudia, lakini akaniambia nenda pale. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Wakati amenipoint kwamba niende kwa mmoja wapo wa wasikilizaji, nikawa sina cha kumwambia msikilizaji wangu, yule mtu ambaye nilikuwa nimepewa. Lakini nikamwambia tu, nilipofika nikamwambia bwana, simesikia hicho alichokuwa anakiongea ndugu hapa. Yule mtu akasema nimesikia, sasa bwana, fanya kama ambavyo amesema. Kwa hiyo ikawa naamini kabisa kwamba ilikuwa ni neema ya Mungu kubwa sana. Basi nikajikuta niko hivyo. Baada ya kumaliza ile huduma yetu, tulirudi kanisani. Lile kanisa letu lilikuwa na utaratibu wa ibada mbili. Kuna ibada ambayo tulikuwa tunaanza asubuhi inaisha saa 6, lakini tukitoka saa 6 ile saa 10 tulikuwa tunarudi tena kanisani. Kwa hiyo tulipotoka sokoni, nakumbuka kwamba tulirudi kanisani. Kanisani saa 10 imefika, tukaanza ibada jioni. Nikafurahia sana ile ibada jioni, pia tukafanya ibada. Baada ya hapo mchungaji akaturuhusu kuondoka kurudi nyumbani. Sasa nilipokuwa nimerudi nyumbani, moyoni mwangu kuna kitu ambacho nimeondoka nacho. Kumbuka kuna amani ambayo ilikuwa imeingia, sina maelezo nayo. Nikajisikia vizuri sana kuwepo pale kanisani kwa nyakati zile. Na kumbuka pia nikawa nimejikwaa tu eneo moja, kilichokuwa kimenikwaza kidogo ni namna walivyokuwa wanaomba. Kumbuka msikilizaji, mtazamaji, kwamba ni mshirika ambaye sijakulia kanisani. Kwa hiyo nikaona sasa nitawezaje kuongea bila mtu? Nasema sema mwenyewe, kumbe mambo ya Mungu ni ajabu sana. Basi baada ya hapo akanipa utaratibu wa ibada, nikawa naendelea kwenda kanisani pale, nikaanza kufahamu hatua kwa hatua. Na walikuwa na utamaduni pale kanisani wa kuwakuza vioni washirika wapya ama waongofu wapya kwa kuwatengenezea darasa lao maalum. Tukaanza, nikawa nahudhuria hapo. Kwa hiyo nikaanza kufunguka kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Namshukuru sana Mungu kwa ile amani ikawa ni ajabu sana. Lakini pia mke wangu alianza kuona mabadiliko makubwa. Kumbuka nimetoka kwenye familia ya watu ambao hawamjui Mungu, una uhuru mbali na sheria ya Mungu.
Ulikuwa na aina fulani ya kuishi ndani, ulikuwa na aina fulani ya mawasiliano kule ndani. Sasa yale mawasiliano, ile namna ya maisha yakawa yameshabadilika kabisa. Mke wangu anauliza kuna nini? Nikamwambia bwana, nimekutana na nani? Nimekwenda kanisani leo. Kule kanisani kuna moja, nikamsimulia ule mkanda wa kanisani na namna ambavyo nimeamua kwamba sasa nimekutana kitu ambacho sijawahi kukutana nacho, amani. Nilikuwa natembea muda mwingi na kuwa kama mtu mwenye msongo wa mawazo, mtu niliyekata tamaa, mtu ambaye sielewi kesho itakuwaje. Lakini nikajikuta pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado najiona kwamba nina amani. Kwa hiyo huo ulikuwa ni msingi mkubwa sana wa wokovu wangu pale. Nikawa nimeokoka hapo, na muda si mrefu mchungaji wetu ambaye alikuwa ameniombea akawa amepata kuondoka pale, akaletwa mchungaji mwingine mpya, tukapokea mchungaji mpya ambaye ni mchungaji Addison Mwajunga. Yeye kwa sasa ni makamu askofu pale kwenye jimbo la Mbeya Kaskazini. Yeye nikakutana naye. Yule naye Mungu alimleta kwa wakati, akanifundisha, akanijenga sana. Baadaye nikaja kugundua pia kumbe ndani ya wokovu mle pamoja na kumpokea Yesu kuna mtu mwingine tena anahitaji, kuna mtu mwingine anahitajika tena, Roho Mtakatifu. Nilipojazwa Roho Mtakatifu sasa ndipo nikashangaa napata uelewa usio wa kawaida. Moja, shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Kwa nikaanza kusoma Biblia kwa nguvu mwenyewe nikiwa nimejazwa Roho Mtakatifu, lakini hata kile kitu ambacho nilikuwa sijakielewa mara ya kwanza cha kila mtu anaanza kusema sema mwenyewe akiwa kwenye ibada, nikaja kugundua kumbe kwamba unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu unajikuta una uwezo wa kuomba, alafu hata ule mtiririko wa maombi ukaanza kutokea. Kwa kile ambacho nilikuwa sijakielewa mara ya kwanza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinanikwaza ambayo ilikuwa ni maombi, sasa nikapata jibu, nikajikuta nina uwezo wa kukaa kwenye maombi muda wa kutosha katika siku zangu za mwanzoni, nikagundua hilo. Lakini pia jambo la kushangaza sana baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ikawa ni kule kusema lugha nyingine, kitu ambacho sikuwahi kufikiri. Maana kule kanisani nilipokuwa naendelea kwenda, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaanza kuomba, unakuta amebadilika, anaongea kitu ambacho ukielewi, nacho kikao kinanisumbua. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikaja kutambua kwamba la, kumbe Roho akisha kuingia ndani anakufundisha mwenyewe ile lugha. Kumbe si swala, sio maigizo, ni kitu halisi, ni badiliko halisi linalotokea ndani. Kwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikaanza kumuelewa Mungu kwa mapana yake, na ninaposoma neno la Mungu nikawa ninalielewa. Nafikiri tunafahamu sote kwamba mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio mwandishi wa Biblia. Ameandika Biblia kupitia watu mbalimbali, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kulielewa neno kunategemea sana mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa nilipoanza sasa kusoma Biblia ile nikakuta kwamba vile vitu vilivyoandikwa, kwa kuwa tayari nimeshajazwa Roho Mtakatifu, ikawa ni rahisi kuweza kuvielewa, ikawa ni rahisi kuweza kuvipambanua. Kwa hiyo kuanzia hapo nikajikuta ninakuwa hatua kwa hatua. Sasa labda nikate story kwa sababu najua muda unaweza sio rafiki sana. Baadaye mke wangu alipoyaona mabadiliko kule nyumbani, maana mimi mke wangu hakuhubiriwa kwamba mwamini Yesu anakuokoa. Alipoona mabadiliko ya maisha yetu, maisha yangu, namna ambavyo ninaishi sasa ndani, akaamua na yeye kilichomleta kanisani kwetu, akaamua kwamba na leo nini, mimi leo nitakuja nione hilo kanisa ni la aina gani, nini wamekufanyia, maana nakufahamu maisha yangu, mume wangu tumetoka mbali, lakini haya mabadiliko ninajua kuna kitu ambacho si cha kawaida kimefanyika. Kwa mke wangu Jumapili moja akasema nakwenda pamoja na wewe. Kwa hiyo akajiandaa asubuhi na mapema, akamwambia ibada zetu pale zinaanza saa 1:30, akajiandaa mapema tukaondoka. Kumbuka nilikuwa naishi kwa wale wenyeji wa mkoa wa Mbeya, nilikuwa naishi Uyole na kanisa la Jerusalem Temple liko kule mjini Mbeya, Mbeya kabisa kule mjini Soko Matola. Kwa hiyo tukaondoka hapa tukaenda. Tulipofika mle ndani na yeye kama ilivyokuwa jana ilivyokuwa kwangu, tukakaa pamoja kwenye siti, vipindi vikaendelea kama kawaida, kipindi cha maombi, kaja kipindi cha shule ya wanafunzi na maandiko, zamani zile tulikuwa tunaita Sunday school, zikapita hizo. Baadaye ikaja kipindi cha sifa, ikaja neno la Mungu. Sasa wakati mchungaji amesimama kuhubiri, mke wangu nikawa ninamwangalia na yeye akawa ananiangalia akiwa anataka kusema jambo, lakini kumbuka ni mgeni hapo kanisani, mimi mwenyewe ni mgeni mwenyeji, yani sina muda mrefu sana. Kwa hiyo tukawa hatuna uhuru wa kuongea, lakini tunasikiliza. Alipomaliza mahubiri yake mchungaji akaalika watu kupita mbele kukata shauri. Mke wangu hakupita siku ile ya kwanza. Ilipoisha ibada tukaagwa kwamba turudi nyumbani. Kumbuka mimi huwa sirudi nyumbani. Kisha ibada yule kijana aliyekuwa amekabidhiwa kwamba nitunze, akawa ananichukua tunakwenda sokoni tena kama Jumapili iliyopita, kama Jumapili zile ambazo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo mke wangu akabaki pale kanisani, mimi tukaenda sokoni tena kwa ajili ya kupeleka injili na wale vijana wenzangu. Tukafanya kazi huduma huko, tumemaliza saa 10 tumerudi kanisani, tukamalizia ile ibada yetu ya jioni. Tuliporudi tumemaliza ibada ya jioni, tunarudi sasa nyumbani. Tukiwa njiani, mke wangu ananiambia, bwana, ni kweli tunafanya ibada kanisani kwetu. Yeye mke wangu alikuwa ana kanisa lake. Tunafanya, lakini sijaona Nini hiki nilichokutana nacho hapa kinanishawishi Jumapili ijayo nije tena, na ni kweli ndio maana mume wangu umefanyaje, naona huko tofauti kabisa. Hawa ni kweli wanafundisha lakini sio kama kule. Kaambia bwana, ndio hicho, mimi sijapigiwa bakora, sijakamatwa kwa fimbo, ila ndio hii haya mafundisho yamenifanya ibada. Kwa hiyo kawa ni mwanzo. Mke wangu baadaye naye akasema basi na mimi nitafanya ibada hapa na nitakuwa mshirika hapa. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata akakata shauri na yeye, tukawa ni washirika wa mahali pale. Kwa hiyo tukalelewa chini ya mchungaji Addison Mwajunga kwa muda wa kutosha. Mke wangu baadaye naye akasema basi na mimi nitafanya ibada hapa na nitakuwa mshirika hapa. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata akakata shauri na yeye, tukawa ni washirika wa mahali pale. Kwa hiyo tukalelewa chini ya mchungaji Addison Mwajunga kwa muda wa kutosha. Baadaye tuliamua kuhamia moja kwa moja, sasa tuhame, tusifanye ibada pale wakati tumeshapata afya. Mchungaji akashauri kwamba kwa sababu ya umbali uliopo na sisi wenyewe tukafanya hiya, tukaona ni jambo la busara tubaki kule kule Uyole. Kwa hiyo huko tukahama kutoka kufanya ibada Jerusalem Temple, tukahamia kwenye kanisa la Itezi wakati ule, sasa hivi linaitwa UVCC, na hapo katikati lishawahi kuitwa Uyole Njia Panda. Tukahamia hapo, na mchungaji wa wakati wa kanisa hilo alikuwa ni mchungaji wetu Mzee Edward Mtweve. Yeye ndiye alikuwa mchungaji wa kanisa lile. Kwa hiyo yeye akanipokea kutoka mikononi mwa Addison Mwajunga, akawa mchungaji wangu sasa watatu. Kumbuka aliniombea sala toba mchungaji Kamage, akaja kunilea Addison Mwajunga, na sasa Addison Mwajunga akaniweka kwenye mikono ya mchungaji na mwinjilisti Edward Mtweve. Huyu naye mchungaji yeye alikuwa na huduma yake ya kiinjilisti, yeye ni mwinjilisti. Kwa hiyo akaanza kunilea kama mwinjilisti. Nikalelewa hapo miaka yangu yote. Tumekaa hapo kanisani toka mwaka wa 1995 nimekaa hapo. Kwa mwaka 2004 ile nikawa ni mwaka wangu wa kufanya maandalizi nikijiandaa kwenda chuo cha Biblia. Na ilipofika mwaka 2005 nakumbuka nikawa nakwenda kuripoti pale chuoni kama mwanafunzi kwenye chuo chetu cha Biblia. Siku zile kilikuwa kinaitwa MBC, Mbeya Bible College, lakini kwa sasa ni SBC, Southern Bible College. Kwa nikaenda hapo mwaka 2005 na nikaanza masomo yangu ya theolojia mwaka 2005. Mungu akanisaidia, tukaenda 2005, 2006, 2007 nikawa namaliza ama nahitimu masomo yale ya shahada. Kwa nikatoka hapo chuoni moja kwa moja, sikurudi tena kwenye lile kanisa ambalo nilikuwa nimelianza. Nikapelekwa kufanya huduma kwenye kanisa moja ambalo lilikuwa liko wazi kwa wakati ule. Wakanipeleka kwenye kanisa moja pale lilikuwa linaitwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God pale Ifiga. Kwa nikawepo hapo kama mtumishi wa Mungu. Nikakaa hapo Ifiga kwenye lile kanisa kwa mwaka mmoja. Nakumbuka nilipomaliza mwaka mmoja nikatakiwa tena niondoke niende kwenye kituo kingine cha kanisa letu la Tanzania Assemblies of God pale Gombe, kwamba nenda pale Gombe ukatusaidie kazi pale. Kwa nikaenda Gombe ambapo ndipo nilipo hata sasa kama mchungaji kiongozi wa kanisa lile, na ninamtumikia Mungu hapo. Kwa kifupi unaona kabisa namna ambavyo Mungu ameweza kutembea pamoja na mimi, ama amenitoa huko alikonitoa mpaka amenifikisha. Kwa nimekuweko hapo toka mwaka ule wa 2008 mpaka sasa ninaendelea kumtumikia Mungu hapo Gombe. Kwa kifupi nataka kusema kwamba utaona ramani ya Mungu ilivyokuwa ni ajabu, kwamba kunitoka kutoka kwenye biashara mpaka kwenye utumishi, kwenye uchungaji na kuweza kuhudumia kondoo za Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho nimebaki na mshangaa Mungu hata sasa, kwamba mara nyingi wafanyabiashara wanategemea sana neema kubwa ya Mungu ili aweze kuwatoa huko kutokana na ubize ama na asili ama nature ya kazi yao jinsi ilivyokaa. Lakini kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Inawezekana kumchukua mtu yeyote toka upande wowote na akamweka kwenye nafasi yoyote kwa mapenzi yake mwenyewe Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kama mtazamaji kwamba hii ndio historia fupi ya maisha yangu kwenye huduma, kutoka kufanya biashara mpaka kwenda kwenye uchungaji, kwamba uende ukamtumikie Mungu kwenye huduma hii ya kichungaji. Kwa mpaka sasa niko hapo ninamtumikia Mungu na Mungu ameendelea kutembea pamoja na sisi. Labda kabla sijaendelea kwenye wokovu wangu, nilikutana na changamoto mbalimbali. Ikumbuke kwamba nyakati zile mazingira hayakuwa kama yalivyo leo. Leo hii mtu anapofanya maamuzi ya kuokoka anapigiwa makofi, kwa maana kwa watu wanafurahi, watu wanamuunga mkono, watu wanamsapoti na wakati fulani wanapeleka hata zawadi. Lakini kwa nyakati zile Ambazo nazizungumza ilikuwa mtu unapokuwa unatangaza kuokoka basi umetangaza vita. Kwa katika safari yangu ya maisha ya kiroho ama ya wokovu, zile siku zangu za mwanzoni kabisa, licha ya yale mafanikio ambayo nimejaribu kueleza hapo, nilikutana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo ni kupingwa, kuto kukubalika kwa kile nilichokuwa nimekiamua kukifanya. Kwa wokovu ilikuwa ni kitu kigeni kabisa. Kwa hiyo nikajikuta napoteza kibali changu kwenye jamii inayonizunguka, wale watu wananizunguka, rafiki zangu. Kumbuka nilikuwa kijana sana wakati ule, vijana wenzangu wakawa wanaona kama ni mtu ambaye nimeshapoteza mwelekeo. Nakumbuka nimetoka kwenye fani ya biashara, sasa kwenda na mambo ya kanisani. Kwa hiyo nikatolewa nabii mbalimbali kwamba sasa huyu kijana amekui nani, huyu jamaa ameisha. Kwa hiyo nikajikuta nakosa marafiki wale ambao nilikuwa nao, na baadhi ya watu ambao walikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu, na wao wakaamua kujitoa wakiamini kwamba nimepoteza mwelekeo, sasa ndio mwisho wa maisha yangu ya kibiashara na maisha yangu ya kifamilia. Na wakaona kabisa kwamba nini, hata familia yangu ambayo naijenga inakwenda kupotea. Kwa naona kwamba hizi zilikuwa ni changamoto ambazo nilikutana nazo. Haikuwa mazingira kama ambayo tunayo leo kwamba ukiokoka watu wanakuja kukupongeza, lakini wakati ule kuna tengwa. Hili ilikuwa ni jambo la moja. Lakini pia wakawa mnajenga hoja wale rafiki zangu, kwa sababu kumbuka kwenye imani yetu ama kwenye makanisa yetu, hasa haya yanayoamini kwa habari ya wokovu, ibada zetu sisi sio ile siku moja ya Jumapili. Unakuta kuna ibada zingine ni Jumatano katikati ya wiki na kuna lazima kwenda ibadani. Kwa ule muda ninapokwenda, ninapofunga biashara yangu kwenda kanisani, basi ni kama nawafungua midomo wapate cha kusema kwamba unaona ndio mambo ya ulokole haya. Kwa hizo zilikuwa ni changamoto ambazo nilikutana nazo. Lakini pia kujenga tabia ilikuwa ni kazi siku za mwanzoni, kujenga tabia ya kuwa mtu wa ibada. Kama tunavyofahamu kwamba kwenye nini tabia huwa nini, mazoea huwa yanajenga tabia. Sasa kujenga pana shughuli kwamba nilikuwa sijazoea kuimba kanisani mara kwa mara, nikaanza kujenga tabia hiyo, natiwa moyo. Lakini nashukuru sana yule kijana ambaye nilikuwa nimekabidhiwa, aliyekuwa amekabidhiwa kwamba nilee, alikuwa ni mtu wa karibu kwangu kunihimiza, kunitia moyo na kunifuatilia. Na ikumbuke kwamba nyakati zile hatukuwa na teknolojia sasa ya simu. Kwa hiyo ili mtu akutie moyo alilazimika kuja mahali ulipo ili akwambie bwana, leo ni siku ya ibada. Kwa hiyo yule kijana alihusika sana kunihimiza, kunihamasisha na kunifanya niweze kuendelea mbele. Lakini jambo jingine ambalo nalikumbuka kwenye changamoto hizo, huku nje nyumbani, kwa maana mtaani, nilikuwa nakutana mashambulizi makali. Lakini ashukuriwe Mungu, nilipokuwa nakwenda kwa nyumba ya ibada nakutana maneno matamu yalikuwa yananiinua. Sasa natumia neno matamu nikiwa nataka kusema kwamba yale maneno bila shaka yalikuwa yanavuviwa na Roho Mtakatifu kwa sehemu kubwa, kwa sababu kama ulikuwa unahubiriwa alafu natoka na ujasiri, kupitia ujasiri ule unakusukuma wiki nzima kukaa ukiwa salama. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo nikutana nayo, kulitokea katika safari yangu ya maisha myumbo wa kiuchumi. Kwenye ule myumbo wa kiuchumi, mimi nilikuwa ninafahamu mzunguko wa biashara yangu umekwenda vibaya, lakini ule myumbo wa kiuchumi ukatafsiriwa na watu ambao walikuwa wanitakii mema katika wokovu wangu kwamba ni wokovu, na wakatengeneza lugha kwamba amepeleka sadaka nini, fedha zote, mtaji wote sadaka kanisani, jambo ambalo alikuwa na ukweli wowote, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nafahamu biashara yangu, changamoto za biashara yangu mimi nilikuwa naifahamu. Kwa hiyo ikatumiwa kama mtaji. Kwa hiyo shetani akatumia kama ule mtaji kujaribu kunidhoofisha kwamba baya likitokea basi aliyekuwa anasingiziwa kwamba amehusika kusababisha hilo baya litokee ni maisha yangu ya wokovu. Sasa mimi ndio nilikuwa nauona uhalisia kwamba wokovu hauna ushirika na biashara yangu, imekufa, imeyumba kwa sababu ya changamoto tu za kawaida ambazo mimi nilikuwa naziona kwamba hizi zimesababisha mzunguko wa biashara umekuwa kidogo. Na hiyo ni moja ya changamoto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila kilichokuwa kinatokea katika maisha yangu, watu hawakuona mazingira, wakawa wanasingizia kwamba wokovu umekuwa ni sababu ya kufanya hicho usifanikiwe. Ukienda shambani ukalima, isinyeshe mvua ukakosa mavuno, basi haitazungumzwa hali ya hewa, utazungumzwa wokovu. Kwa naona kwamba ikawa sasa kila kitu kinachonitokea katika maisha maadamu tu kina upande hasi negative, basi wokovu ikawa ndio dampo la kusingizia. Kwa hiyo kukawa na mashambulizi ya namna hiyo mengi kabisa, na wengine wakatoa nabii kwamba hawezi kwenda mbali huyu, lazima atarudi pia, hata atarudi kijijini, kwa sababu tayari ameshaharibu mtaji, walokole wenzake wamesababisha ameyumba mtaji, hana fedha tena. Naam, nataka kusema hivi kwamba msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kwamba hizo ni mojawapo ya changamoto. Najua Ni nyingi nilizokuwa nimezipitia, lakini hizi ninazikumbuka kwa sababu zilikuwa zinagusa moja kwa moja maisha yangu ya wokovu, hasa zile siku za mwanzoni, kwamba nimeokoka naanza kukutana na mishale, na nikitokea jambo lolote, mtaji ama hoja ilikuwa ni kusemewa kwamba wokovu una mchango katika kile kibaya ambacho kilikuwa kinatokea. Na jambo lingine ilikuwa ni yakitokea mafanikio au jema, basi wokovu hauzungumzwi pale, hayapelekwi kwenye wokovu. Kwenye wokovu yalikuwa yanapelekwa tu mashambulizi yanayohusiana na kushindwa kwangu katika eneo lolote. Sasa namshukuru sana yule kijana yule aliyekuwa amepewa kunilea, lakini na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa nimejazwa, kukawa na ile amani, ile faraja. Kumbuka ile amani niliyopewa mwanzoni kule nilikuwa nimeieleza, ilikuwa na nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Yaani kwamba ile amani pamoja na changamoto zinazojitokeza, magumu yanayojitokeza, ile amani ikawa haijabanduka moyoni mwangu. Na nafikiri kwamba hii ndio sababu ambayo Bwana Yesu alikuwa anasisitiza sana kwa habari ya wanafunzi wake kwamba wakisha, pamoja na kwamba amemwamini yeye kama Bwana wao na Mwokozi wao, wasiondoke mjini mpaka wavikwe uwezo utokao juu, akiwa anamaanisha ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa amepata nafasi ndani ya mtu, anamuwezesha mtu huyu sasa kuwa na ujasiri, lakini sio ujasiri tu, kuweza kuzalisha tunda la uvumilivu, sio tunda la uvumilivu tu, kumwezesha mtu huyu kuwa na uhakika moyoni ya kwamba Mungu yuko hapa. Na ninaamini kabisa kwamba hata zile tafsiri ambazo nilikuwa nazipata kwamba kuyumba kwa uchumi hakuna ushirika na wokovu wangu, ni changamoto za kibiashara ambazo zimejitokeza, nikawa na uhakika moyoni kwamba wokovu katika hili hauhusiki, mambo kwenda mrama, wokovu wangu hauhusiki. Sasa ile assurance ya moyoni ninaamini kabisa kwamba ni zao la uwepo wa Roho Mtakatifu ndani, ndilo ambalo lilikuwa linasababisha kwamba niweze kuyatambua hayo. Sasa labda nisije nikasahau baadaye kulielezea kwamba leo tumekuwa na changamoto kidogo, watu wanakata shauri, wanamwamini Yesu, lakini akishakutana na changamoto 1 2 3 4 5, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni katika mahusiano yake na jamii na familia ama ukoo ama watu wanaomzunguka wakamshambulia kidogo, mtu anakata tamaa. Tumeshuhudia watu wengi anaokoka leo, mume wake akishakwambia bwana, mimi sitaki mambo ya ulokole hapa, ananyosha mikono kwa maana ya kusalenda kwamba ameshindwa, anarudi nyuma. Nadhani tatizo linaweza likawa ni kwamba huyu mtu baada ya kuokoka inawezekana hakupata neema ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu alisisitiza kuhakikisha kwamba kila mtu anayemwamini lazima ahakikishe amejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu akishajazwa Roho Mtakatifu anakuwa na uhakika moyoni. Na hakuna jambo la maana sana katika maisha ya wokovu kuwa na uhakika binafsi moyoni mwako kwamba una Mungu na Yesu yupo, na anayetengeneza huo uhakika ni Roho Mtakatifu anapokuwa amekaa ndani ya mtu, kwa sababu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu kama ambavyo tunafundishwa kwenye maandiko, ile Injili ya Yohana sura 14 anasema atanishuhudia mimi. Huyo msaidizi atakapokuja, kazi yake ni atachukua katika yaliyo yangu, atakuwa anafanya kazi ya kunishuhudia na kukuhakikishia wewe moyoni mwako kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na ukishakuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, maana yake ni kwamba hata kama milima itatikisika, mito itatetemeka na vyovyote vikafanyika, lakini kwa kuwa una uhakika moyoni, hakuna kitu kinaweza kikakuondoa katika mikono ya Mungu. Kinachofanya watu waondoke katika mikono ya Mungu ni kwamba hana uhakika, hivi ninapopita kwenye jambo hili gumu, Mungu yuko pamoja na mimi? Kwa hiyo akishatia mashaka, ni rahisi kunyosha mikono na kurudi nyuma. Tunaposoma habari za mitume, mitume tunaambiwa kwamba walikufa vifo vya aina mbalimbali wakiifia imani. Kwa nini walikuwa radhi kufia imani? Ni kwa sababu mioyoni mwao walikuwa na uhakika kwamba wana Mungu. Hata ile dakika wanapopitia mambo magumu, walikuwa na uhakika moyoni kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Sasa anayetengeneza mazingira hayo ni Roho wa Mungu anapokuwepo ndani ya watu. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba kwenye changamoto zangu zote nilizozipitia, hatua moja mpaka hatua ya pili, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anatusaidia sana kutufanya tuweze kusimama na kuendelea mbele. Asante sana, Mungu akubariki sana mtazamaji. Nikiendelea na kile ambacho nilikuwa naendelea kukieleza ni kwa baada ya kumaliza masomo yangu mwaka 2007 nikapelekwa moja kwa moja kwenye kituo kipya ambacho ni kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Ifiga. Wale wenyeji wa Mbeya mnaweza kuwa mnafahamu, ni maeneo ya Igawilo hapo Ifiga, nikawepo hapo. Hapo sikukaa sana, nilikaa mwaka mmoja, nikatakiwa kuondoka niende kwenye kanisa jipya ambalo ni la Tanzania Assemblies of God pale Gombe Uyole. Kwa nikaenda hapo. Kwa toka mwaka 2008 nimekuwepo hapo Gombe mpaka hivi sasa ninavyoongea hapa. Fika hapo tukaanza kazi ya Mungu kwa moyo ule ule na kwa nia ile ile, na kwa kuwa nilishafundishwa, nimejifunza kutoka kwa mkufunzi wangu Mzee Edward Mtweve, kanifundisha huduma ya kiinjili, uinjilisti, Na mambo yanayotakiwa kuyafanya ili niweze kutembea na Mungu. Lakini pia kumbuka nimeshamaliza sasa na masomo ya Bible School, niko hapo. Lakini tatu, Roho Mtakatifu yuko hapo. Kwa tukaanza huduma hapo. Kwa nimeanza huduma hapo mwaka 2008, nakumbuka mwezi Novemba nikaanza rasmi hapo huduma. Tumekwenda na hiyo huduma mpaka sasa niko hapo nikiendelea kumtumikia Mungu. Lakini jambo la msingi ambalo natamani kusema ama kukushirikisha mtazamaji ni kwamba uone namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kumchukua mtu yeyote kutoka kona yoyote na akamfanya anavyotaka yeye. Kwa shughuli ya biashara ikawa imeisha hapo, nikabaki na shughuli ya kuvua roho za watu. Kwa nimekuwa kwenye huduma ya kumtumikia Mungu tangu kipindi kile mpaka leo, ni karibu miaka 20 na kitu imeshapita, niko kwenye huduma ya kuvua roho na kuzielekeza kwenye ufalme wa Mungu. Kwa niko hapo ninaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kukutia moyo msikilizaji wangu, mtazamaji wangu na msikilizaji kwamba Mungu akimchagua mtu, haijalishi amekaa kwenye vilindi ama kwenye zege zito kiasi gani, ana uwezo wa kumtoa akamuingiza na kumweka mahali ambapo patakuwa nini, atamletea matunda. Tunasoma hata habari za kina Petro kutoka baharini kuvua mpaka kwenda kuvua roho za watu. Halikuwa jambo jepesi. Petro alikuwa ni mfanyabiashara, shazoea kupata hela za kila siku, lakini kwenye huduma hii huwezi kupata pesa kila siku, na wakati fulani utapitia vipindi vigumu, lakini Mungu akisha kukuita akanyosha fimbo yake kwamba ninakuhitaji, unajikuta huko unapata neema isiyokuwa ya kawaida. Na tamani nizungumze nini? Natamani kushirikisha msikilizaji wangu kwamba wewe ni mali ya Mungu. Msikilizaji, mtazamaji wangu, wewe ni mali ya Mungu. Na Mungu ana haja na watu. Kiliangalia shamba namna lilivyo, nikiwa nina maana dunia ni pana na watendakazi ambao wapo ni wachache, kwa maelezo ya Bwana Yesu kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Nachotaka kutazamisha ni kwamba Bwana Yesu anaweza akawa anakuhitaji pia wewe kupitia haya maneno ambayo ninayasema hapa leo kwako, kwamba Yesu anakuhitaji, kwa sababu sauti ya Mungu kuwaita watu hana formula moja, hana kanuni moja. Sio lazima akuite kama alivyoniita mimi, akupitishe kwenye mapito yale ambayo mimi niliyapitia. Wewe unaweza kuwa unaitwa na Mungu kupitia maneno haya, kwa ushuhuda huu mdogo ambao nimekushirikisha, na kwa kuwa hapa tunafukuzana na muda, ndio nimekwenda nakata maeneo muhimu tu kwamba iweze kukufikia. Lakini wewe anaweza akakuita kwa njia hii ya neno hili kwamba Bwana unahitajika uje, anakuhitaji. Mmoja hitaji lake ni kwamba umpate yeye. Ukisha kumpata yeye, yeye ndiye anayekwenda kukuweka eneo sahihi unalostahili. Kwa mimi nikaja kugundua baada kwamba kumbe Mungu alinileta duniani, agenda yake hakutaka niwe mfanyabiashara. Kwa kwenye biashara ilikuwa ni njia tu ya mapito kuelekea huko ninako kwenda. Amenileta duniani akiwa na agenda kwamba niwe mtumishi wake. Lakini nitaingiaje kwenye huduma? Nitaingiaje kwenye kazi hiyo? Moja ni kunihamisha kutoka Iringa kuja Mbeya kama mfanya biashara, kama machinga mhangaikaji wa mtaani. Nikafanya kazi huko. Lakini kumbe kule Mbeya akawa na agenda tena, ameshaandaa samaki kama alivyokuwa amemwandaa yule samaki aliyemmeza mtumishi wa Mungu Yona. Yona nadhani anatoroka, kumbe ndio anajipeleka kwenye mkondo wa kimungu. Mimi nimekwenda kule. Ile siku nimefanya maamuzi kwamba nataka niende kanisani leo kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Neno lile lile moja lilitosha kabisa kubadili historia yangu na maisha yangu. Kwa hivyo ninavyokueleza leo, mimi nimeitwa kwa staili hiyo. Mungu alinivuta mwenyewe kwa staili hiyo, akanipeleka katika nyumba yake, akanitengeneza, akanishape mpaka leo ninaonekana kwako nikikushirikisha hizi habari za Bwana Yesu. Na nataka nikwambie msikilizaji wangu, sasa kwa kuwa Mungu anatumia njia mbalimbali, inawezekana kupitia kipindi hiki cha Tuelezane, Tusemezane, Mungu anasemezana nawe kwamba na wewe ndio unaitwa kwa staili hiyo, ili utakaposimama uweze kutoa ushuhuda wako, basi utashuhudia kwa rangi tofauti na mimi. Najua labda tu niseme tu mwongozaji wa kipindi na mtangazaji ni kwamba Mungu ili aitwe Mungu anatofautisha vitu. Anavyokitumia hiki sivyo atakavyokitumia kile, anavyomtumia huyu sivyo atakavyomtumia yule. Sasa ule utofauti ndio unaonyesha kwamba Mungu ni wa ajabu. Sasa ili ajionyeshe kwamba Mungu, wewe ndio maana anaweza kana anakuita leo kupitia sauti, anakuita kwamba njoo na wewe sasa kwake ili aweze kukutumia. Yeye ndiye mwenye kukutengeneza, ndiye mwenye kukukarabati, ndiye mwenye kukuumbia mambo kadha wa kadha ili utengeneze historia ya kwako. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwamba nimeitwa kwa kweli, nimekuwekwa hapo, naendelea kumtumikia Mungu. Wito wangu kwako mtazamaji, sauti ya Mungu mara nyingi huwa inasema mara moja na ujumbe unakuwa umefika mara moja, Na kazi inakuwa imefika mara moja, na utendaji wa kiungu unaanzia hapo. Kwa hiyo inawezekana leo ndio nafasi sahihi kwako kwamba kupitia ushuhuda mdogo uone kwamba Mungu anakuhitaji pia na wewe uweze kuingia kwenye huduma yake, akuita pa uokoke. Ukishatengeneza mahusiano yake na yeye, yeye atakuweka eneo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo niko hapa naendelea kumtumikia Bwana hapo kwenye kanisa la Gombe. Nataka kusemaje sasa msikilizaji, tunapoendelea na mazungumzo yetu haya, najisikia vizuri kupata nafasi ya pekee ambayo ninaona kabisa kama ni Mungu ametengeneza kwangu kama mpira wa kona, kwamba niweze kusemezana na wewe uliyeko kwenye kipindi hiki kizuri cha Tusemezane, kwamba Bwana Yesu anakupenda, anawaita watu wa mataifa yote kwa mitindo tofauti tofauti, kama ambavyo hata Bwana Yesu alivyowaita wale wanafunzi wake 12. Kila mmoja alimuita kwa namna yake. Wengine alisema njoo nifuate, wengine aliwagusa tu mkono wakaondoka wakamfuata. Ndivyo ambavyo Yesu amekuwa akiita watu. Kwa hiyo hata kwako inawezekana na kuita leo kwa mtindo huu kwamba njoo nifuate, na kwa kufanya vile unapokuwa umeitii sauti ya Bwana ukaamua kumfuata Bwana na kwenda kukutumia na kukuweka kwenye nafasi sahihi kwa utumishi uliotukuka. Na ninachokifahamu pia kuhusiana na wito wa Mungu, hakuna mtu anayemuita kwa bahati mbaya. Hakuna mtu anayemuita kwa bahati mbaya. Kila mtu anamuita kwa kusudi na kwa mpango maalum wa kiungu, na akiwa na sababu ya msingi kabisa ya kukuitia. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hii sauti ambayo unaisikia kutoka kwenye runinga yako ni sauti ambayo inakutaka uje Baba yako wa mbinguni, kwa maana ya Mungu anahitaji uje kwake ili aweze kukutumia katika mazingira yake. Labda nimalizie kwa kusema hivi, baada ya Bwana Yesu sasa kuniokoa, kwa sababu najua muda wangu sasa unaelekea mwishoni. Baada ya Bwana Yesu kuniokoa, kwenye ile familia ya kwetu sisi tumezaliwa watoto watano. Kwenye ile familia tumezaliwa watoto watano, wa kiume tuko wanne na wa kike tunaye mmoja. Sasa Bwana Yesu baada ya kuniokoa mimi ndio mzaliwa wa kwanza kwenye mambo ya kiroho. Kwenye mtiririko wa kuzaliwa kibinadamu mimi ni mtoto wa nne. Nimezaliwa ni mtoto wa nne kwenye ile familia ya watoto watano. Kwa hiyo kwenye ile familia ya watoto watano mimi ndio mtu wa kwanza kuokoka. Mimi ndiye mtoto wa kwanza kuokoka, ndio mtu wa kwanza kuokoka. Kwa nikaokoka mimi ndio tunda, ndio limbuko. Lakini kupitia wokovu ule Bwana Yesu akaanza kufanya mambo mbalimbali. Akaanza kuwaokoa watu mbalimbali. Nakumbuka aliyefuata kuokoka baada ya kuokoka kwangu alikuwa ni mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi aliokokaje yeye? Alikuwa amepagawa na pepo kule nyumbani. Zile pepo alijaribu kumuuguza kwa miaka 14 bila kupata mafanikio. Na uzuri ni kwamba kule kwetu walikuwa imani zao zilikuwa zinaruhusu kufanya vyovyote, kwenda hospitali ama kwenda upande wa pili wa shilingi ilikuwa ni ruksa. Kwa hiyo walijaribu kwenda hospitali, na kwa bahati mbaya pepo hatibiwi kwa sindano, hatibiwi kwa kidonge, ikashindikana. Lakini iliposhindikana wakageukia mitishamba, ikashindikana. Kumbuka kwenye ushuhuda wangu ambao nimekueleza kwamba ndipo moja ya kitu ambacho nikutana nacho kama changamoto ni kupoteza kibali kwa ndugu zangu wakati fulani, kwa jamaa zangu, watu wa karibu, rafiki zangu na hata kwa familia. Nilionekana mtu wa ajabu, maana mimi ni mtu wa kwanza kuokoka. Kwa mama alipokuja kunitembelea Mbeya akiwa ni mgonjwa, amekuja kule Mbeya, tukafanya maombi. Nakumbuka usiku ule mimi na mke wangu tukafanya maombi. Mungu alimfungua yule mama kutoka kwenye vifungo ambavyo ameugua kwa miaka 14. Bwana Yesu alimfungua usiku ule. Na kanisani mimi ni mshirika tu pale kanisani. Akafunguka kabisa mama yangu mzazi. Alipofunguka akakaa hapo nyumbani kwangu. Sasa nilikuwa na maisha ya kawaida, chumba changu cha kawaida, nyumba yangu ya kawaida, ina ni chumba sebule chumba, lakini Bwana Yesu yupo anatembea pamoja na sisi. Alipopona yule mama, nakumbuka ndugu zangu wakajibeba kuja kumuona mama pale Mbeya, kwa sababu hawakutegemea kwamba angeweza kukaa muda mrefu kule Mbeya, na mawasiliano ya simu ya nyakati zile hayakuwa kama yalivyo leo. Kwa hiyo akaja, wakufika pale wanamkuta mama yangu ni mzima, mama yao ambaye ni mama yangu pia wanamkuta ni mzima. Kaka yangu sijajua alijiandaa kwa hilo ama aliropoka, lakini akasimama na kusema, dogo, mmemfanyia nini mama? Namwambia tumemwombea na Bwana Yesu amemponya. Amepona huyu mama na alimkuta pale nyumbani yuko peke yake mchana, mimi niko kwenye mahangaiko yangu huko. Na yule mama kumbuka, alikuwa anakaa kwenye chumba maalum akihudumiwa kwa nini? Kwa huduma maalum, kwa maana kwamba alikuwa anapoteza mawasiliano, anaweza kaenda kokote kule anakofikiria kwenda, na alikuwa anapiga kelele toka asubuhi mpaka jioni. Sasa anakuja mchana ule anakuta yuko peke yake pale nyumbani, yuko na kajukuu kake kadogo.
Bwana mdogo yuko hapa, namwambia bwana mdogo ameenda kwenye shughuli zake, anarudi jioni. Wewe umefanyiwa nini? Anasema ameniombea tu, halafu ndio ikawa tayari. Kaka hakuamini kile alichokuwa anakisikia kwa masikio yake. Kwa jioni narudi, kaka yangu ananiuliza, dogo, umemfanyia nini mama? Namwambia brother, tumeomba kwa jina la Yesu na Yesu amemponya, ndio huyo hapa. Hatujampeleka hospitali, hatujampeleka kwa mganga wetu wa kienyeji kama alivyokuambia mchana kwamba ameomba, maana yake ni hiyo hiyo. Kweli, namwambia ni kweli tumeomba, ndio huyo hapa mama namuona. Kwa hiyo yuko hapa nyumbani, sisi tunashinda mjini kwenye mahangaiko yetu, lakini mama yuko hapa na mjukuu wake amepona kwa jina la Yesu. Nakumbuka kakaangu siku alisimama katamka, kakaangu wa pili kuzaliwa, akasema kama Yesu amefanya hivyo, na nasema mama harudi tena Iringa, atakaa hapa. Sisi tutakuwa tunasafiri kutoka Iringa kuja kumuona hapa. Kwa hiyo mtu wa pili kuokoka kwenye ile familia ya kwetu alikuwa ni mama yangu mzazi, baada ya Yesu kufanya muujiza wa kumtoa kwenye gereza la kupoteza mawasiliano na kupagawa na pepo kwa miaka 14 na bila kupata msaada wowote. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtu wa pili kuokoka kwenye familia ile. Nilikuwa nimeanza mimi, manake wa pili akawa ni mama yangu mzazi aliyenizaa. Na watatu ni bwana mdogo, mdogo wangu aliyefuata. Yeye naye wakati alikuwa anasoma shule ya sekondari Jitegemee. Aliporudi nyumbani anakutana na mama yake amepona, naye akaamua kumpa Yesu maisha yake, akawa anaendelea na maisha yake ya wokovu pamoja na sisi. Nilikuwa mmoja, akaja wa pili mama yangu, wa tatu bwana mdogo, wa nne ni mama yangu mkubwa. Alipomuona mdogo wake ambaye alikuwa wametaabika kwa miaka ya kutosha, wakihangaika katika jitihada za kumtibu hapa na pale bila mafanikio kwa kipindi cha miaka 14. Alipoona namna ile, naye akafanya maamuzi ya kusema na mimi naamua nifanye maamuzi ya kumfuata Bwana Yesu aweze kuniokoa na kunisaidia katika changamoto zangu fupi. Kwa hiyo naona kwamba mtazamaji, nilianza mimi lakini wakafuata wengine wengi, na mpaka sasa ninavyojaribu kuongea na wewe hapa leo, tuna familia kubwa katika familia yetu na katika ukoo wetu wanaoamini kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo Yesu akaona haitoshi kuishia kuwa mshirika, akafika mahali sasa akaamua kunifanya nitoke kama mchungaji kwa kuwashuhudia na kusema watu habari za Yesu na matendo makubwa ambayo Bwana ameyafanya. Kwa hiyo nataka kusema mtazamaji wangu, hata kama familia yenu hakuna aliyeokoka hata mmoja, wewe unaweza ukawa moja na kaka akakufuata. Wewe unaweza ukawa moja na mume wako akakufuata. Wewe unaweza ukawa moja na mkeo akakufuata. Wewe amua kufanya maamuzi na Bwana Yesu atafanya. Mimi leo kule nyumbani siitwi tena mdogo, siitwi tena bwana mdogo, wananiita mtumishi wa Mungu. Lakini safari ya nini, mwanzo wa safari haukuwa kama ambavyo ulivyo leo. Kwa nikutie moyo kwamba ukifanya maamuzi ya kusema ninakuja kwa Yesu, kwa kuwa tuko kwenye kipindi kizuri cha tusemezane, ukifanya maamuzi ukaamua kuanza wewe bila kuangalia historia yenu ikoje, kuna wangapi wameokoka kwenu, kuna wangapi wanaamini kuhusu wokovu, bila kuangalia wewe, nenda kwa Yesu. Yesu atamuita na wa pili, atamuita na watatu, na baadaye litatoka kama jeshi kubwa linalomtumikia Bwana. Kwa hiyo leo mashetani kwenye familia yetu yanapata tabu sana, kwa sababu Bwana ameshawaita watu wengi kwenye ukoo wetu na wameamini Bwana Yesu, na sasa tunakwenda mpaka mwisho ya nchi tunaenda kuhubiri. Kwa hiyo nikutie moyo, fanya maamuzi ya kupatana na Bwana Yesu bila kujali historia yenu, mko wangapi, wangapi waliwahi kuokoka, wangapi hawajawahi kuokoka. Wewe anza, Yesu atawaleta. Wewe utakuwa ni mbegu. Najua maandiko, kuna mahali Bwana Yesu alisema kwamba mbegu ile ya haradali isipoanguka nini, ile mbegu ya haradali huwa inakuwa ni ndogo sana, lakini kisha ota huwa inatengeneza mti mkubwa sana. Kwa hiyo hata wewe, hata kama uko wenu ni mkubwa sana, anza wewe, Mungu kupitia wewe ataita ndugu, jamaa, marafiki na hata watu wanaokuzunguka. Naomba niseme tu kwamba nikuombee kwa Bwana Yesu akusaidie, akupe neema ya kufanya maamuzi kupitia ushuhuda huu mdogo ambao Bwana amenipa nikushirikishe kwa siku ya leo. Pendwa mtazamaji, nitakuwa sijakutendea haki kama nitaondoka bila kukutamkia maneno makubwa mawili ninapokwenda kwenye umaliziaji wa huu ushuhuda mfupi ambao nimekushirikisha kupitia kipindi hiki cha Tusemezane. Ni kwamba inawezekana umepitia changamoto nyingi na inawezekana hata sasa unazo, lakini habari njema ni hii: hakuna mlima unaomshinda Bwana Yesu. Yako mambo mengi ambayo tumeshuhudia kwa macho Yesu akiwatendea watu, na unajua muujiza una yeye aliyetendewa. Mtu mwingine anaweza kaliona jambo fulani ni dogo, lakini kwa wewe unayelipitia ni jambo kubwa. Kwa Kwanza limekukosesha amani, limekukosesha furaha, huna furaha nalo. Nikutie moyo kwamba ukifanikiwa, ukiweza kutengeneza imani yako kwa Yesu, hata kama itakuwa ndogo kiasi gani, ina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Na wewe ni mdau muhimu sana katika kuwa sababu ya hilo jambo kuachana nalo. Wewe ukiamua kushawishi moyo, ukiweza kushawishi moyo wako ukasema Yesu ni Bwana, Yesu uko tayari kuja kuonyesha ubwana wake kwako. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba inawezekana kabisa kwamba ukasema itakuwaje, itakuwaje, ni rahisi tu, ni wewe swala la kuamini. Mimi Mungu alimponya mama yangu katika ile changamoto ambayo nimekupa, na nikapata kibali katika familia kwamba mama atakaa kwangu na ataishi kwangu, atakuweko kwangu, ingawa nilikuwa ni mtoto wa nne. Lakini baada ya muujiza, baada ya mimi kufanya maamuzi ya kutengeneza ushirika na Bwana Yesu. Lakini jambo la pili, ningetamani nikutamkie baraka, nikuombee baraka kwa Mungu. Mungu akupe neema ya kufanya maamuzi hayo, kwa sababu imeandikwa, hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipofundishwa na Baba. Maneno haya yana maana tu na yana nguvu kwa yule tu anayeweza kusema Yesu ni Bwana. Na ili useme Yesu ni Bwana unahitaji neema ya Mungu. Natamani kuombee ili Bwana akupe neema hiyo. Lakini jambo lingine nataka nikuombee baraka, nikutamkie baraka ili Bwana akutokee katika yale mambo mbalimbali unayoyapitia. Ninaamini msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, tumekwenda pamoja, umeelewa ushuhuda mdogo ambao nimekupa, historia ya maisha yangu, namna Yesu alivyoweza kunitoa nilikokuweko kutoka kufanya biashara mpaka kuja mhubiri wa Injili. Ni kazi kubwa Bwana Yesu ameifanya. Basi ninaomba nikuruhusu, uniruhusu dakika moja nikutamkie baraka mahali ambapo upo kwa sasa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kijana huyu na binti huyu ambaye ametoa sadaka yake ya muda, amekaa karibu kabisa na runinga yake akifuatilia neno hili ama ushuhuda huu mfupi ama fundisho hili. Naomba niachilie baraka kwake. Bwana gusa. Najua mwingine yuko pale nyumbani amekata tamaa kwa changamoto anazopitia, haoni mpenyo kabisa, lakini kwako Bwana Yesu mpenyo upo. Naomba ruhusu mpenyo huo ukamguse mtu huyu kwa jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Naachilia baraka, naachilia uponyaji, naachilia neema ya Kalvari imfikie huyu ndugu kwa jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Ikiwa ninaziondoa roho zote za kutokuamini, vikwazo na vishawishi vinavyomfanya mtu huyu awe na moyo mgumu, hivyo vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu naagiza kuondoka, nikiachilia neema ya Kalvari, kazi ya Golgotha, kazi yako Yesu uliyofanya pale msalabani ikawe halisi katikati ya maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani. Naomba mtazamaji wangu niitikie amen. Kwa habari ya kanisa ambalo namtumikia Mungu mpaka sasa, utakumbuka mtazamaji, nilikueleza kwamba niko pale kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linalopatikana pale jijini Mbeya. Ukishafika pale Mbeya mjini, kuna eneo linaloitwa Uyole. Kwa lugha nyepesi, watu wanaotokea mikoa ya huku ni wanaotokea Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, si pale Uyole ndio tunaowapokea. Unapoingia Mbeya utapita sehemu inayoitwa Uyole, na kanisa letu liko kwenye mtaa wa Gombe, ndipo ambapo lipo na tunafanya ibada hapo. Na ibada zetu huwa ni kila siku, kila siku inayokwenda kwa Mungu saa 11 alfajiri mpaka saa 12 tunakuwa na maombi. Tunakuwa na maombi ya pamoja, kwa maana kwamba tunasema anza na Bwana. Kwa tunaanza na Bwana saa 11 hadi saa 12, halafu kila mmoja anatawanyika na kwenda kwenye shughuli zake. Hiyo ni ratiba ambayo iko pale kila siku inayokwenda kwa Mungu. Lakini kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni tunakuwa na mafundisho ya Biblia ili kujenga afya ya kiroho kwa wale watu ambao wana shauku na kiu ya kutaka kumuona Mungu katika maisha yao binafsi. Kwa kila siku ya Jumatano saa 10 hadi saa 12 tunakuwepo hapo kanisani kwa ajili ya ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Na kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni tunakuwa na ibada maalum ya maombi na maombezi kwa wale watu ambao wanapitia vifungo na changamoto za aina mbalimbali. Na tunakuwa na ibada hiyo. Na kila siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2:30 asubuhi, kwa maana ile ibada ya kawaida saa 2:30 asubuhi, na tunakwenda nayo mpaka saa 6:30 mchana, alafu tunapata mapumziko kidogo. Saa 10 tena tunakuwekwa hapo mpaka saa 12 jioni. Kwa kifupi ni kwamba kila siku Pana huduma zinazoendelea hapo, na kupitia huduma hii tumeendelea kumwona Mungu kwa viwango vikubwa kabisa akigusa maisha ya watu, akikutana na mahitaji ya watu mbalimbali. Najua ni mengi ambayo Mungu ameshafanya kwa watu mbalimbali waliopata nafasi ya kututembelea na kushiriki ama kufanya ibada pamoja na sisi. Lakini kuna jambo moja ambalo hili mtazamaji ningetamani nikushirikishe nisiondoke nalo. Najua ni mengi, lakini hili lilinigusa kwa namna ya kipekee sana. Mkumbuka mama moja alitoka kule wapi? Kule Ziwani, kule Rukwa. Yule mwanamke alikuwa ameandikiwa rufaa ya kwenda kwenye hospitali kubwa, kwa maana alikuwa ni mjamzito. Mungu alimsaidia kupata ujauzito kwenye ndoa yake, na kwa bahati mbaya tunafahamu mimba inakaa tumboni mwa mama ni miezi 9, lakini yule mwanamke alikuwa tayari sasa ile mimba ina miezi 13 na mtoto hajatokea. Kwa wale watu wa kule wakamrufaa kwenda kwenye hospitali kubwa, kwa maana kufanyiwa uchunguzi zaidi, aidha kumfanyia operation. Kweli akafanikiwa kufika kule Mbeya, na kwa kuwa alikuwa anatokea kule Ziwani hakuwa na mahali pa kufikia, ila Uyole kulikuwa na ndugu yake. Kwa hiyo lazima kutoka kule afikie kwa ndugu yake Uyole, ndipo aendelee na ratiba hizo ambazo amepangiwa na wataalamu. Ndugu yake yule amekuwa akiona vitu ambavyo Mungu akifanya pale kanisani, na kwa kuwa hakuwa mbali sana kanisani, anafahamu kinachoendelea kanisani. Kwa akamshawishi ndugu yake kwamba bwana, kesho twende hospitali tukasikiza watakachotuambia, alafu Jumapili tutafanya ibada hapo kwa hao walokole watufanyie maombi. Kwa ni kweli walienda hospitali. Hospitali walipofika wakaambiwa, wakapangiwa tarehe ya kuja kufanyia operation, kwamba tarehe fulani uje tukufanyie operation. Ile tarehe ilipokuwa ni Jumapili, wakaja kabla ile tarehe, wakaja kanisani kufanya ibada. Tunamshukuru Mungu, alipokuja kwenye ibada mama mjamzito wa miezi 13, ulipofika ule muda wa maombi na maombezi, tukafanya maombi, tukaomba pamoja naye. Bwana Yesu ni wa ajabu sana. Tumemaliza kufanya naye maombi, anasubiri Jumatatu kwenda kwenye ratiba aliyopangiwa kule hospitali. Usiku ule Bwana Yesu akaingilia kati. Yule mwanamke saa 2, nakumbuka ilikuwa ni saa 2 za usiku, shemasi wangu aliyekuwa amekabidhiwa kumtunza, maana ni mwongofu mpya tayari, anahitaji kuhudumiwa huduma za kiroho kulingana na umri wake, na amekabidhiwa. Usiku ananipigia simu, mchungaji, yule mama tuliyemwombea mchana ana tatizo nini? Inasemekana chupa imepasuka, maana alikuwa yuko kwake sasa, wamepiga tu simu. Nikamwambia kama chupa imepasuka, sasa kwenda kule mjini ambako ndiko alikoandikiwa kliniki, kama imeshapasuka ni mbali. Cha kufanya nendeni hospitali jirani ambayo iko tunayo hapa, hospitali ya wilaya. Kwa hiyo akachukua bajaji pale hao moja kwa moja mpaka hospitali ya wilaya. Kufika pale anaingia, wanampitiliza moja kwa moja leba, na anatokea mtoto wa kiume. Mama amejifungua, kumbuka mimba yake ina miezi 13, na ametoka kule ziwani, ameletwa hapa kwa kazi maalum kwamba aende kwenye uchunguzi wenye vipimo vya juu zaidi, ili ikiwezekana waweze kumsaidia huko. Na hao wenye vipimo vya juu kabisa wameshamwambia kwamba anahitaji operation, kwa maana hawezi kujifungua sasa katika hali ya kawaida kulingana na sababu za kitaalamu. Lakini alipokuja kwenye nyumba ya Mungu, yule mtu Bwana Yesu akamfungua, akapata mtoto wa kiume. Asubuhi na mapema, shemasi wangu amewahi kumwona mgonjwa wake ambaye alimpeleka jana usiku. Anafika pale anakuta ameshajifungua, lakini hawezi kutoka mpaka apite daktari amuidhinishe kwamba anatakiwa kutoka. Kwa hiyo ule zama daktari alipokuwa anapita akawaruhusu kuondoka. Yule mama aliyejifungua anamwambia shemasi wangu kwa masimulizi yake kwamba siende nyumbani, nipeleke kwa mchungaji. Kwa akatoka kule hospitali, wakanyoka moja kwa moja kumtafuta mchungaji yuko wapi. Anafika nyumbani kwangu asubuhi na mapema, nini wananikuta pale nyumbani, sasa mchungaji, huyu mama ameshajifungua. Sasa mbona mmekuja huku? Anasema nimekuja kwa mchungaji, nataka umpe mtoto wangu jina. Namwambia hapana, jina anayetakiwa kutoa ni baba wa mtoto na mama wa mtoto. Mimi ndio watu sahihi. Anasema hapana, mpe jina. Maana mimi wakati natoka kule kijijini kwetu nilijipanga kwamba hata kama ni kunisafisha vyovyote itakavyokuwa, lakini ni miezi 13, ni mtoto wa aina gani huyo? Nilishahesabu kwamba hayupo huyu. Sasa kwa kuwa ameshatokea, naomba nipe jina. Basi nikamwambia kwa kuwa umesema wewe na mume wako umesema hana tatizo, mimi naona kabisa kwamba shetani alipanga kumwangamiza kama Danieli, lakini Mungu ametuma malaika wake, amefunga makano ya simba, amemleta mtoto duniani, mimi nambatiza jina aitwe Danieli. Kwa tukampata mtoto Danieli. Kwa nina mtoto ambaye nilimpa jina akiwa si mzaliwa wangu wa nyama na damu. Kwa hiyo huu ni moja ya muujiza ambao nimekuwa ulinigusa sana, ile story yake yule mwanamke ilinigusa sana, namna ambavyo Bwana Yesu aliweza kufanya jambo la ajabu sana. Lakini nakumbuka mtu mwingine yule alikuwa ni mwenyeji wa milimani kule Ileje, lakini ni mwalimu wa sekondari katika shule zetu mojawapo kule Sumbawanga. Bahati mbaya yule bwana kwa historia yake ni kwamba Hajawahi kuwa na historia ya kifafa tangu maisha yake alipoanza kuwepo. Katika safari ya maisha akiwa anafundisha kule, anasema siku moja aliokota kuku shambani kwake. Yaani ile shule ina maeneo makubwa ina eneo kubwa. Kwa hiyo wakawa walimu wamepewa vieneo ambavyo wanalima mashamba nini mazao yao. Sasa lile eneo inaonekana kwa historia, kwa taarifa yake, liko mbali na eneo la shule, ni kule ambako watu hawapiti. Anasema siku ile alikuwa amewahi shambani kwake kwenda kuangalia mazao yake, mimea yake inaendeleaje, mahindi. Anafika kule shambani akamkuta nani? Akamkuta kuku shambani. Sasa kilichomshangaza lile shamba liliko ni mbali na kijiji. Yule kuku amefikaje huko? Ametuaje huko kutoka kule kijijini? Mazingira kawa yanamgomea. Lakini baadaye kwa maelezo yake anadai kwamba alihisi kwamba huenda kuna njia za watu wanaotoka vijiji vya mbali kwenda kupeleka kuku mjini, huenda alidondoka huko ndio kuku amejisogeza mpaka kufika. Kwa hiyo akawa na maswali ambayo hayana majibu. Kwa maelezo yake anadai kwamba alimchukua yule kuku akaondoka naye nyumbani. Alipofika nyumbani, kwa kuwa ni mwalimu wa sekondari, akaamua kutangaza pale kwenye nini, kwenye wanaposimama wanafunzi ule muda wa kuachana, kutangaza kama kuna mtu amepoteza kuku, kuna kuku tumemwona, katoeni taarifa. Lakini aliondoka, alikuwa muungwana yule bwana, akaenda pia kwenye serikali ya kijiji pale kwamba kuna kuku ameokotwa, kama kuna mtu atakuwa analalamika kuku yuko hapa. Serikali ya kijiji akamwambia kamtunze, akitokea tutamleta kwako, asipotokea basi Mungu amekupa. Yule bwana anadai kwamba yule kuku akaanza akamtunza nyumbani, amemlea nyumbani kwake, kumbe yule kuku ni tetea. Mwisho wa siku akataga mayai, ameangua vifaranga, vile vifaranga vikaendelea kulelewa na mama yake. Vilipokuwa vimeongezeka vile vifaranga, kwa madai yake yule mwalimu anadai kwamba alifikiwa na mgeni nyumbani kwake ambaye ni mtu wa karibu kwake na ni mtu wa kuheshimiwa kwake, na yule mtu alikuwa na haraka, hawezi kukaa hapo muda mrefu, anamtaka ninakusalimia, ninaondoka. Sasa ataweka nini mbele yake? Anasema wazo lilimjia kwamba mkamate yule kuku ampe ili mke wake akamwandalia huko anakokwenda. Kwa akamkamatia kuku, kama unafahamu maisha yetu ya vijijini ndivyo yalivyo. Akamkamatia kuku, bwana nenda na kuku hii mboga kwa mama nyumbani. Anadai yule mwalimu kwamba alipomtoa yule kuku ndio kwa mara ya kwanza anakutana na kesi ambayo hajawahi kukutana nayo katika maisha yake, akaanza kuanguka kama kifafa. Sasa anaanguka kama kifafa, ndio kimeanza hapo, akaanza jitihada za kwenda hospitali. Amekwenda hospitali, wakampa huduma za kwanza, huduma za hospitali, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanikiwa kupona. Kadri siku zinakwenda, hali yake ikawa ni mbaya. Ashukuriwe Mungu, wakampa uhamisho kutoka kule kwao Sumbawanga, wakamleta Mbeya mjini, kwa maana ya kwamba awe jirani na hospitali kubwa. Ni mwalimu, kumbuka huyu ni mtumishi, anatakiwa hapo kule kazini, sasa ana kesi hii. Kwa hiyo akamhamisha kule, akamleta hapo, na shule ilikuwa imepangwa iko hapo kwetu Uyole, akawa amepangwa hapo kufundisha moja hapo ya shule zetu zilizoko pale mjini, akawa anafundisha hapo, lakini ana kesi hiyo. Mimi pia nimekuwa nikifanya huduma kwenye vipindi redioni, nafanya huduma hapo, tuna redio yetu moja pale Ushindi, nafanya huduma hapo. Sasa yule mwalimu akiwa ameanguka, sasa amepata fahamu, akianguka lazima akae nyumbani muda kadhaa ili apate tena utulivu. Kumbuka ni kama kesi ya kifafa hivi. Siku moja ndio kwamba akawa anasikiliza vipindi vyetu, akasikia kipindi ninapohubiri kule redioni, natangaza habari za Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, hakuna jambo linaloshindikana kwake, yote kwake yanawezekana. Anadai aliposikiliza kile kipindi, mimi naanza kuhubiri, nimeacha namba yangu ya mawasiliano hewani, akanipigia simu, mchungaji, mimi nilikuwa nasikiliza hapa na naweza nikakupataje? Nikampa maelekezo, unaweza kunikuta 1 2 3 4 5. Akasema nakuja baba mchungaji, tukapeana appointment. Ni kweli yule bwana akanitafuta, niko pale kanisani kwetu ofisini, nakuta mtu anaingia ndani, kumkaribisha, anajieleza matatizo yake kwamba mimi ni yule nikupigia simu ulivyokuwa unafanya kipindi kule redioni, una kesi gani? Kwa hiyo huyu shuhuda niliyokupa ndio akanisimulia yeye kwa kinywa chake kwamba kuna 1 2 3 4 5. Sasa unataka nini? Naomba Bwana Yesu anisaidie, aniponye. Na mimi nikamshauri, nikamwambia Bwana, kama ulivyosikia kwenye ushuhuda, kazi ya uponyaji ni kazi ya Yesu, na ili uweze kupona kazi ni moja tu, yote yanawezekana kwake aaminie. Ukiamini inawezekana, bila kujali historia yako, bila kujali umri wa tatizo, bila kujali umekuwa nao ukiwa umetokea wapi wa ugonjwa. Bwana Yesu kazi yake ni kuokoa na kuponya, ukiweza kuamini, ukiweza yote yanawezekana. Kama mchungaji, naweza, ndio maana nimekuja. Basi nikamwambia kazi ni nyepesi, kama umeamini inawezekana. Nikamtia moyo, piga magoti hapo, tukafanya maombi. Kumaliza maombi tukaja kuanza kuombea tatizo lake kwamba Bwana Yesu amfungue. Kweli pepo zilifunguka pale ndani ya yule mtu. Bwana Yesu akamfungua yule rafiki. Zile pepo zikaaga zikafunguka na kusema kwamba ndio zilizo Zikafunguka na zikaaga, yule bwana akawa huru mbali na vile vifungo tena. Sasa tumemaliza maombi. Unajua wanadamu tuna tabia moja ya ajabu sana, tunatamani kuona lile dude linatolewa kwa mikono, limeshikwa mkononi, lakini kumbe mambo ya kiroho ni ajabu, yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho, yanatendeka katika ulimwengu wa imani, na Mungu anafanya vile. Yule bwana alipozinduka, namwambia Bwana, tayari wale wapangaji wako wameshaaga, kwa maana kwamba pepo zimeshaaga, zimeondoka. Mchungaji, ndio tayari hivi? Namwambia ndio tayari, ndio tayari nimeshapona. Nikamwambia ndio. Akatoka pale, nahisi kama alikuwa na mashaka kwa sababu aliniuliza mara tatu, ndio tayari hivi hivi? Namwambia ndio tayari. Basi tukaachana. Lakini wiki ikakatika, hakudondoka shule. Wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi, hakuja, ile hali haijarudia tena. Akajikuta siku zinakwenda yuko salama. Yule bwana akarudi kusema, mchungaji, siku ile nilikuwa siamini vizuri kwamba tayari, lakini naona sasa nimepona. Ikawa ni mwanzo wa kuokoka yule ndugu yetu na rafiki yetu nani pale, na Mungu amemsaidia, amekuwa akiendelea vizuri katika imani. Huu ni muujiza ambao pia umekuwa ulinigusa sana. Bwana Yesu amefanya mingi, lakini ulinigusa kwa historia kwamba huyu bwana pamoja na taaluma yake, pamoja na uheshimiwa aliokuwa nao, shetani hakujali nafasi yake, lakini Yesu akamfungua. Kwa hiyo Mungu ameendelea kufanya mambo makubwa kwa watu mbalimbali wanaohudhuria katika ibada zetu hapo kanisani. Nikutie moyo msikilizaji ambaye, mtazamaji ambaye tuko pamoja, kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, hata kwako linawezekana ukifanya maamuzi ya kumwamini Yesu. Mungu akubariki sana. Kwenda kuondoka hapa ni kuachia mawasiliano yangu nje ya madhabahu hii. Unaweza ukanitafuta tukawasiliana nami kwa njia ya simu ya mkononi 0755 87 48 09, 0755 87 48 09. Lakini pia naweza ukatembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, naandika tu kwa kifupi MCH, kifupi cha mchungaji Burton Sanga, utakuwa umeshatufikia. Lakini pia unaweza ukaenda YouTube, andika tu mchungaji kifupi MCH Burton Sanga, utakuwa umeshanifikia. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Ebenezer TV. Hadi wakati mwingine tena, Bwana akitupa nafasi tutaonana. Mungu akubariki.